Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa, ibada imemalizika mahali hapa na tutakwenda kumuuliza mtumishi hapa ni nini amejifunza na nini ni Mungu ametenda kwenye maisha yake. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ajitambulishe kwa majina, unaitwa nani na watu wakufahamu.
Kwa jina naitwa Mchungaji Stanislaus Ndila, ni mshiriki wa Winners hapa Mpanda.
Okay, mtumishi, ibada ya leo ilikuwa inazungumzia nini na umejifunza nini katika ibada ya leo?
Namshukuru Mungu, ibada leo ilikuwa ni nzuri sana. Kwanza kabisa kwa neno ambalo baba ameweza kutufundisha mahali hapa, mchungaji ambaye ni Mchungaji Malaba, tumeona kwamba Mungu ameweza kumtumia kipekee. Kwanza kabisa hakuna kitu ambacho nimeweza kufurahia katika somo la leo ambalo ilikuwa ni la utakaso. Katika somo la utakaso tumeona tumejifunza mambo yaliyo mengi sana ambayo tumeona kwamba ili uweze kumjua Mungu sawasawa ni lazima uwe umejitakasa, na utakaso ndio kile kitu ambacho mtu anatakiwa awe nacho ili aweze kuona namna gani Mungu ambavyo anamtumia. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi sana kwamba bila utakaso hakuna chochote kile ambacho kinaweza kufanikiwa. Lakini si hivyo tu, katika ibada yetu tumeweza kuona kwamba kuna miujiza mingi imefanyika pale, watu wameshuhudia kwa matendo makubwa ambayo Mungu anaendelea kuwatendea, na tumeona watu ambao wameweza kualika watu mbalimbali kufika katika ibada yetu ya leo. Kwa kweli ibada ilikuwa ni nzuri sana kiasi kwamba mimi mwenyewe nimeifurahia, na nadhani hata yule ambaye ameweza kufika mahali hapa hata kama amefurahia ibada hii. Asante sana.
Amina. Mtumishi, kupitia madhabahu ya Winners Chapel International Mpanda, nini Mungu ametenda kwenye maisha yako?
Kwanza kabisa mimi kama jinsi unavyojua mimi ni mchungaji ambaye nimeweza kutumika mahali hapa na naendelea kutumika vile vile, lakini vile vile tumeona ni mambo makuu sana ambayo Mungu ameweza kuyatenda katika maisha yangu. Kwanza kabisa nina miujiza nyingi sana ambayo nikisema kwamba nielezee mahali hapa muda utatosha, lakini nimeona mambo makuu. Kwanza Mungu ameweza kunibadilisha familia yangu na vile vile katika masuala yote ya kumtumikia Mungu nimeona Mungu akizidi kuniinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Si hivyo tu, watoto wangu ambao walikuwa bado hawajamjui Mungu, lakini wameweza kuendelea kumjua Mungu na katika masomo Mungu ameendelea kuwafanikisha kwa kiasi cha juu sana. Walikuwa wako chini sana, lakini Mungu ameendelea kuwainua pale ambapo nawashirikisha katika maombi yangu ambayo nayafanya na mambo mengine katika kilimo, katika mifugo. Hata mke wangu naona baraka tele zikipata kuwa pamoja naye, kwa sababu mwanzoni hakuwa jinsi alivyo. Asante.
Amina. Mtu wa Mungu, mtumishi na mchungaji, asante sana kwa muda wako na Mungu akubariki sana.
Asante, nashukuru sana. Mungu azidi kuwatia nguvu.
Amina. Amina.
Amina, amina.
Mpendwa, nadhani umesikiliza na umetazama ni nini Mungu ametenda kwa mchungaji hapa na anaendelea kutenda kwa watu wote katika madhabahu ya Winners Chapel Mpanda. Sio huyo tu, bali wako wengi ambao Mungu anaendelea kutenda kwenye maisha yao. Tunakwenda kumshika mwingine tumuulize ni nini Mungu ametenda. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa mtumishi Elia Meshaki. Napenda kumshukuru Mungu kwa kunifikisha mahali hapa na kuniweka mahali hapa.
Amina. Mtumishi, ibada ya leo kwanza ilikuwa inahusu nini?
Ibada ya leo ilikuwa inahusu kutembea katika njia ya utakatifu, au unaweza kusema kutembea katika njia ya utakaso.
Yes, amina. Katika kujifunza leo somo hili ni mambo gani uliyojifunza haswa?
Ibada ya leo kikubwa nimejifunza habari ya utakaso. Kuna wakati mchungaji alisema kwamba utakaso huleta upendo, na pasipo utakaso ina maana hapana upendo. Ila upendo huwezi ukaleta utakaso, ila utakaso unaweza kuleta upendo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni mtakatifu, anaishi katika utakatifu, ni lazima awe ana upendo. Kwa hiyo ina maana ukiona huna upendo ndani yako, basi wewe sio mtakatifu. Hivyo ni habari ambayo nimejifunza sana.
Okay, asante sana mtumishi wa Mungu kwa ibada ya leo na nikutakie siku njema. Mpendwa, nadhani umetazama, umeona ni nini Mungu ametenda katika madhabahu hii na inayofuata ni zamu yako. Baki umebarikiwa. Yangu majina naitwa mtumishi Michael Sindi. Nikutakie siku njema na wakati mwema. Bye bye.